Mbalimbali nchini kutoa maoni yao kuhusu hazina ya NG-CDF na NGAAF. Wanafunzi wa shule za sekondari na maafisa wa usalama katika eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, wameungana na wananchi kuzitetea hazina hizo kwamba zisiguswe na badala yake ikiwezekana ziongezewe. Mwanahabari wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo bunge la Wundanyi ambapo wanafunzi pamoja na maafisa wa usalama wameweza kujitokeza ili kuitetea hazina ya NG-CDF. Na sasa tutakao tunapata baadhi ya kauli zao ambapo bila shaka zimeungwa mkono na wakazi katika eneo hili.
30% of the funds huwa inaenda katika masomo, mambo na basari, na imesaidia watoto wengi katika nchi. Na katika watoto wale wengi walikuwa wamekata matumaini, wengine walikuwa wamekosa matumaini kabisa ya kuendelea na masomo, lakini imeweza kuwainua tena. Personally mimi kama rafiki yangu mwenye naketi naye amesaidiwa na NG-CDF. Ninashukuru.
There were some financial constraints here and there at the family, but then through CDF, I saw my fees being paid. It is very important. It helps students. At least if you see that the fees are being paid, you get that morale to keep up, to work hard. So me, I would support that this thing should not be scrapped off. It should still remain. And if possible, more funds should be added to it.
Nguralu is a school which is mixed regular students with special needs children. The special needs children, we have girls, and they are boarded. The boarding fee for the special needs children in Nguralu, all of it is supported by the CDF in Wundanyi. That is a point I did not want it to be left for those who are taking notes from headquarters. Please take note of that and say in Wundanyi, CDF must remain. That is the bottom line.
Lakini tulianza na police post ambayo inaitwa Lushangonyi. Tulianza na hapo. Kwa wale ambao wamefika Lushangonyi police post, kuna building pale zitangulia za kujengwa station inaitwa police post, si station hiyo. Kutoka hapo akajenga manyumba pia za maskari hapo Lushangonyi police post. Kutoka hapo ndo alikuja akajenga hii sasa gorofa ya kimataifa.
Tumejengewa ofisi ingine huko Jauli, pande ya Mwanda, pia ni ya CDF. Na tuko na mjengo kubwa sana ya ACC wa Umingu huko Mgambonyi. Wangapi wametoka Mgambonyi hapa? Kubwa, worth 50 million. Na sasa sisi tunaona kama hii pesa inaweza ondolewa kama administration ama kama NGAO, machifu watarudi kukaa nyuma ya maduka. So sisi kama NGAO pia tunaunga mkono.
Mgao wa CDF uweze uingizwe kwa katiba ili uendelee kusaidia watu wa Taita, watu wa Wundanyi na Taita Taveta yote kwa ujumla. Na hiyo ndio maana tumekuja kwa sauti moja tukisema kwamba mgao ubaki, hata ikiwezekana uweze kuongezwa.
Naam, ni baadhi tu ya kauli za wale ambao wameweza kuzungumza katika mkusanyiko huu, na tutaendelea kufuatilia kuna kauli zaidi kuhusiana na swala zima la NG-CDF. Nikiripotia TV47 kutoka Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Naam, asante sana Mariki. Kwingineko mtazamaji.